Twende katika hijratu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Makkati al-Mukarrama ila Madina, ila al-Madinati al-Munawwara. Angalia wakati ambao Mtume Muhammad sallam anaama kutoka Maka kuelekea Madina, yeye Mtume aliama na jopo kubwa la watu. Tafsiri yake ni kwamba Mtume Muhammad wakati anatoka Maka kuelekea Madina waliama watu wawili tu, pamoja na rafiki yake kipenzi chake Abubakar Siddiq, maanake ni wachache tu. Baadaye wakaja watu makundi kwa makundi kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wachache sana ndio ambao waliweza kutengeneza mfumo wa kidunia, wachache sana ndio ambao waliweza kufanya maajabu katika dunia, wachache sana ndio walifaulu katika dunia. Ukienda katika Qur'ani utakuta visa hivyo vikielezwa, ni watu wachache sana. Yaani kila tunapotaja wachache, tafsiri yake ni kwamba wanatajwa watu ambao walifaulu katika jamii. Leo nyinyi mnaweza mkajikuta ni wachache sana katika jamii ambao mnafanya kazi ya Allah. Maulama wangapi na wangapi wamefanya masuala ya kidarsa? Mashekhe wangapi wamesoma? Maulama wangapi wana elimu zao? Na ni wangapi wanaofanya masuala ya kidawa? Unakuta ni wachache sana. Kila tunapotaja wachache, maana yake ni watu ambao walifanya maajabu makubwa katika dunia. Tunataja watu ambao walifanya miujiza mikubwa katika dunia. Kila tunapotaja wachache, ni watu ambao walifanya maajabu ambayo yalishangaza dunia. Tujifundishe kitu. Kama wachache wale waliweza kufaulu, sisi na uchache wetu tunaweza tukafaulu. Na ndio maana tukasema mada yetu itazungumzia uchache wa watu ambao walifanya miujiza wakafaulu, na nini kifanyike katika dunia tuliyokuwa nayo. Ulimwengu tuliokuwa nao ni ulimwengu wa teknolojia ambayo tayari imeshawaathiri maelfu kwa maelfu ya watu katika jamii ya sasa. Nini kifanyike kama wachache enzi zile waliweza kufaulu, kama wachache enzi za mitume waliweza kufaulu, sisi na uchache wetu na dunia hii ambayo imetawala mambo machafu, tutaweza kufaulu kwa misingi gani? Ukafuatilia masuala ya branding ama ukafuatilia masuala ya business, utafundishwa jambo. Watakwambia kwamba unapofanya biashara yoyote uhakikishe kwamba umefanya biashara na wachache sana katika watu. Hawa ni jamii ya sasa. Wamerudi wapi hawa? Wamerudi katika Qur'ani. Yaani katika biashara yako yoyote ukifuatilia masuala ya business unaambiwa kwamba fanya na watu wachache ambao unaamini wataweza kukidhi haja ya biashara yenyewe. Ukisoma masuala ya kibranding ni vile vile watakwambia kwamba fanya na watu wachache ambao unaamini wataweza kufanya mambo ambayo yataastua umma katika jamii. Ukisoma katika mambo kadha wa kadha utashauriwa hivyo. Uchache, ndugu zangu katika imani, ndio vitu ambavyo watu wengi waliweza kufaulu. Tuseme ulimwengu wetu umefunikwa na masuala ya kimaasi, na maasi ndio sababu ya mambo mengi kuharibika katika jamii. Nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki na kujalia sisi kuwa wenye kuifuata haki. Pia vile vile tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe batili kuwa ni batili na atuepushe sisi kuwa wenye kuifuata batili.